Ya tukubali ukweli kuwa si timu ndogo, uwezo wetu wa uchumi bado ni mdogo. Kwa hiyo ukiinvest sana kwenye timu ya kwenye mechi ijayo ya Yanga, alafu ukapandisha motivation ya wachezaji kwa njia hiyo kwenye mechi moja, wanaweza wakaenda flat kwenye mechi nyingine ukajikuta umeshuka daraja. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwa kwenye uhalisia ili tuweze kufanikisha maendeleo endelevu ya timu yetu.
Kuna baadhi ya timu ambazo zishawahi kushangaza timu kubwa. Kama utakuwa unakumbuka Simba walishawahi kutolewa na timu ambazo ziko chini kwenye First League kipindi hicho tunaita ligi daraja la pili. Timu kama Green Warriors, timu kama Mashujaa, Simba isha kupata shida kipindi hicho.
Ni kweli.
Nyie kabisa mmesha kufikiria mara baada ya kuona kama kuna timu ndogo zisha kuzifunga timu kubwa, mna nyie mkajipa moyo huo?
Ndio hicho kinachotupa matumaini kuwa tuna uwezo wa kufanya jambo. Vijana wakienda waondoe hofu na waonyeshe uwezo wao ambao tunaamini wanao, kiukweli tunaweza tukapata kitu mbele ya Yanga. Kwa hiyo tunaenda
Lakini kisaikolojia pia mmejiandaa, endapo kama mtakula kichapo mmeshajiandaa kwa sababu mcheza na timu kubwa.
ni kweli sio tu timu kubwa, timu ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wazoefu wazuri, wana vipaji. Unaweza ukasema Yanga ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana Tanzania katika almost maeneo yote. Kwa hiyo siwezi kusema kuwa tumejiandaa kisaikolojia kuwa tunaenda kufungwa, hapana. Tunaenda kushindana, lakini huku tukiamini kabisa matokeo yote tutayapokea, na Yanga ni timu kubwa, lakini hatujajiandaa kwenda kupoteza mchezo. Vinginevyo tusingekuwa tunaenda kwa kujiandaa.
Naam, kama ambavyo mnafahamu, Yanga ambayo imetoka katika mashindano ya kimataifa na kutolewa katika hatua ya makundi, hawajaenda robo fainali. Sasa mashindano ya FA ambayo Yanga sasa wanarudi katika mashindano hayo. Sasa tumemtafuta mwenyekiti wa COPCO kutoka pale Mwanza, timu ambayo ataenda kukutana nao katika dimba la KMC katika mashindano ya FA. Nizungumze naye atuambie kuhusiana na maandalizi kwa upande wao wamejiandaje, wamejipangaje kukutana na timu ambayo imetoka kutolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na pengine dhahama inaweza kawashukia wao. Kiongozi, kama unasikia hapo ulipo.
Naam mkuu.
Naam, Watanzania wanataka kukufahamu jina lako, unaitwa nani, kiongozi wa COPCO FC?
Naitwa Simon Romli.
Ndio, Simon Lomli.
Naam.
Habari ya huko Mwanza?
Mwanza ni kwema, kuna kimvua kidogo, lakini Mwanza kuko sawa kabisa. Endelea vizuri.
Na bila shaka pengine kimvua hicho kinaweza kuwa na baraka kwa COPCO.
Tunaomba hivyo, hii mvua hiyo inakuja na baraka. Unajua tunaenda kwenye mchezo mgumu. Yanga wametoka kujeruhiwa juzi, sasa tunaomba mvua hii ije iwapoze ili hasira hizo zisije zikaangukia kwetu. Kwa hiyo tunaona ni mvua ya baraka kwa kweli.
Kwa hiyo unaona kama mna hofu hivi, mnahisi kabisa bana baada ya kutolewa kwenye mashindano ya kimataifa inawezekana mkabugizwa goli nyingi sana.
Hapana, hofu hatuna, tuna furaha zaidi, tuko excited na hiyo mechi. Sio wakati mzuri sana kukutana na Yanga kwa sababu ya kile kilichotokea. Lakini sisi kwa upande wetu kama COPCO tuna furaha, tuna hofu, tuna furaha sana kwa ajili ya mechi hiyo. Ni mechi kubwa kwetu kwenye historia ya timu yetu, kwa hiyo hatuwezi kutanguliza hofu. Tuna furaha sana na tunajiandaa vyema kwa ajili ya safari ya kuja Dar es Salaam kuja kuonyesha maajabu.
Mliposikia tu kwamba mtakuja kucheza na Yanga, nyie kama viongozi wa COPCO, mapokezi yenu kutokana na mchezo huo yalikuwaje?
Kwa kweli siwezi kudanganya, mapokezi yalikuwa makubwa, kila mmoja alikuwa na furaha. Kama nilivyosema mwanzo, hofu haikuwepo, zaidi furaha ilitawala kwa sababu ni mechi kubwa kwenye historia ya timu yetu, na tulikuwa tunaitazamia sana hiyo siku. Sema ndio hiyo, Yanga walikuwa kwenye mashindano ya kimataifa, lakini juzi ilivyosemwa tukasema hewala imefika, sasa ni muda wetu wa kwenda kupata kile tulichokuwa tunakisubiria kwa muda mrefu.
Yanga ipo Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya NBC ligi, na nyie mko First League COPCO. Muogopi? Manake mlikuwa championship mkashuka huko chini, mnaenda kukutana na timu kubwa zaidi ambayo pia ni mabingwa wa nchi, hamuogopi kupasuka nyingi?
Kwa kweli nikitaka kusema ukweli, hatuogopi. Ni kweli msimu wetu wa jana haukuwa mzuri kwenye championship, lakini hata First League pia msimu huu hatukuanza vizuri kwa sababu tuliamua kurudi kwenye falsafa yetu ya kuamini vijana wadogo.
Tumepambana kwenye First League haikuwa nzuri, lakini tumefanya usajili mzuri kwenye dirisha dogo kwa ajili ya kuongeza nguvu. Na vijana wana uwezo wa kucheza mpira kiukweli, tunaamini kabisa watakuja kuonyesha uwezo wao. Unajua kucheza na Yanga yenyewe ni motivation pia, na vijana wetu wanataka kuonekana. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri. Tusubiri hiyo Jumamosi uone kuwa tunakuja kucheza mpira na hatuji na hofu.
Wanasema mechi kama hizi mara nyingi ni kwa vijana wenyewe, kila mmoja anatamani kuja kuionyesha Yanga kwamba mimi ni fundi, mimi naweza kucheza kwenye timu kubwa kama hizi, jamani nifikirieni. Kwa vijana kama wanakuwaga na morali kubwa sana kuelekea michezo hii mikubwa, kwa sababu ndipo inaweza kuamua hatima ya mtu. Vijana mmeshawahi kuzungumza nao, nao wanasemaje kuelekea kwenye mechi hiyo?
Kwa kweli bila hata ukiweza kuzungumza nao, ukiangalia kambini unavyoona wanavyofanya mazoezi, ukiangalia excitement walionayo, ukiangalia sura zao, kwa kweli unaona kila mmoja anatamani siku hiyo amweze kumuridhisha mwalimu ili apangwe, ili aweze kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo hii inatupa matumaini kuwa kama hilo hofu hauioni kwenye sura zao, basi tunategemea hivyo hivyo waende uwanjani na kaweze kuonyesha uwezo wao, mwisho wa siku wapate nafasi ya kuonekana. Unajua ni sehemu ya kuonekana, lakini sehemu ya kuipa heshima timu yao pia.
Lakini kisaikolojia pia mmejiandaa, endapo kama mtakula kichapo mmeshajiandaa, kwa sababu mcheza na timu kubwa.
Ni kweli sio tu timu kubwa, timu ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wazoefu wazuri, wana vipaji. Unaweza ukasema Yanga ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana Tanzania katika almost maeneo yote. Kwa hiyo siwezi kusema kuwa tumejiandaa kisaikolojia kuwa tunaenda kufungwa, hapana, tunaenda kushindana, lakini huku tukiamini kabisa matokeo yote tutayapokea na Yanga ni timu kubwa, lakini hatujajiandaa kwenda kupoteza mchezo, vinginevyo tusingekuwa tunaenda kwa kujiandaa. Leo tumecheza mechi ya Pamba tumepoteza, lakini imetupa mwanga, kumbe kuna makosa ambayo vijana wameyafanya yanaweza yakafanyiwa kazi, basi tukaenda kupambana na kama nilivyokuambia, vijana wakuonyeshe uwezo wao, then kila mmoja awe surprise.
Kuna baadhi ya timu ambazo zishawahi kushangaza timu kubwa. Kama utakuwa unakumbuka Simba walishawahi kutolewa na timu ambazo ziko chini kwenye First League kipindi hicho tunaita ligi daraja la pili.
Green Warriors
Timu kama Green Warriors, timu kama Mashujaa, Simba isha kupata shida kipindi hicho.
ni kweli
Nyie kabisa mmesha kufikiria mara baada ya kuona kama kuna timu ndogo zisha kuzifunga timu kubwa, mna nyie mkajipa moyo huo?
ndio hicho kinachotupa matumaini kuwa tuna uwezo wa kufanya jambo. Vijana wakienda waondoe hofu na waonyeshe uwezo wao ambao tunaamini wanao, kiukweli tunaweza tukapata kitu mbele ya Yanga. Kwa hiyo tunaenda tukiamini hivyo kuwa matokeo yanawezekana. Sisi ni timu ndogo kweli, ni underdogs, lakini kwenye mashindano kama ya shirikisho unaona hata FA Uingereza au Hispania, matokeo kama hayo yanawezekana kama watu wakienda wa kucheza kujitolea, wachezaji wakiwaheshimu kwanza Yanga, wajue kuwa Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo wao wanatakiwa kukimbia kuliko Yanga, wanatakiwa kujituma kuliko Yanga ili waweze kupata chochote kwenye huo mchezo. Kwa hiyo tunategemea wachezaji watalitambua hilo na watalifanya hilo.
Vipi, kuna bonus yoyote ambayo mmeitoa kwamba bwana, mkiwafunga Yanga kuna mzigo tumeweka mezani na mtaenjoy endapo mkifanya hivi?
Mimi
Naam, naona ametoka hewani, lakini bado tutamtafuta ili tuweze kupata yale ambayo tunataka kupata kutoka kwake. Tuone kama ataweza kurudi tena kwa hewa. Tulikuwa tunaendelea kuzungumza na mwenyekiti wa klabu ya Copco. Naam, upo hewani, naona ulitoka kidogo.
naona simu ilikatika.
Ndio.
Nasema mchezo wa Yanga ni bonus tosha. Kwa hiyo kwa hali ya vijana na aina ya vijana tulionao na hamu ya mafanikio walionayo, kwenda kucheza na Yanga ni bonus tosha. Kwa hiyo hatuwezi kuanza kusema maneno mengine mwisho tukaongezea pressure zaidi. Tunataka waende wakaenjoy mpira, waenjoy occasion, leo waweze kuonyesha vipaji vyao.
Kwa
Tunaamini mechi yenyewe ni bonus tosha.
hiyo hata wakifunga Yanga hakuna chochote kwenye uongozi mmewaandalia kwamba bwana, mkifanya hivi tutawapa bonus ya kiasi hiki ili wakajitume zaidi.
Hapana, hicho tunakifanya internally, hatutoi ahadi mbele ya media wala hatuambii watu, tunafanya ndani. Kama nilivyokuambia, mwenendo wetu kwenye First League sio mzuri.
Ndio.
Sasa ukiweka mayai yote kwenye mechi kama hiyo kubwa, unaweza ukajikuta umepoteza malengo. Matokeo yake tulishuka championship msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo tusipokuwa makini na tukiweka akili kubwa kwenye mchezo ya Yanga, tunaweza ukajikuta tumepoteza malengo ya First League na tukashuka daraja tena, ambayo kwetu itakuwa zama zaidi. Kwa hiyo tunajaribu kubalance kati ya hayo mawili.
ili lile la msingi zaidi pia nao liweze kufanikiwa.
Kwa hiyo unasema kwamba hamtatumia silaha zote, mtatumia baadhi ya silaha, msije mkazitumia zote alafu zikatota zikashindwa kutumia kwenye michezo mingine.
Ya tukubali ukweli kuwa si timu ndogo, uwezo wetu wa uchumi bado ni mdogo. Kwa hiyo ukiinvest sana kwenye timu ya kwenye mechi ijayo ya Yanga, alafu ukapandisha motivation ya wachezaji kwa njia hiyo kwenye mechi moja, wanaweza wakaenda flat kwenye mechi nyingine ukajikuta umeshuka daraja. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwa kwenye uhalisia ili tuweze kufanikisha maendeleo endelevu ya timu yetu. Tunakubali uhalisia wetu kuwa si timu ndogo, uwezo wetu wa uchumi ni mdogo. Kwa hiyo tunafanya yale yaliyo ndani ya uwezo wetu.
Yote katika yote, sasa watu wa Mwanza wanasemaje kuelekea katika mchezo huo?
Watu wa Mwanza kwa kweli wanatuombea mema, wanatuombea mema sana, wanatamani twende tukawawakilishe vema huko tunakoenda. Kwa hiyo tunaomba waendelee kutuombea na sisi tunaahidi hatutawaangusha.
Na safari linaanza lini sasa mwenyekiti? Manake kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kuna kipande, najua hamtatumia ndege nyie mtapiga mwendo wa sura ya kima.
Kwa kweli safari inatarajia kuanza masaa machache yajayo, kwenye saa 1 usiku wa leo tutaanza kuondoka Mwanza. Ni kweli hatuna uwezo wa kupanda ndege, kwa hiyo tutaondoka na basi mdogo mdogo ili tuweze kufika mapema.
Na leo ni Jumatano leo bila shaka.
Ni kweli tunaondoka leo. Unajua hatuna uwezo wa kuja kukaa Dar es Salaam siku nyingi pia, lakini pia tumeangalia tunawahi kidogo kwa standard ya timu yetu ili pia vijana waweze kufika na wapate muda wa kupumzika kidogo angalau siku moja Ijumaa.
Kwa hiyo pia na kuyazoea mazingira ya Dar es Salaam pia mmelizingatia hilo.
Tumelizingatia, lakini ninalosema kuwa kwa uwezo wa timu yetu hatuwezi kwenda Dar es Salaam tukakaa kwa wiki nzima, alafu tukajikuta tumeshindwa kwenda Dodoma kwenye mechi ya First League. Tuna uhakika muda huo tutaufika kwa standard ya timu yetu itakuwa unatosha kwa ajili ya maandalizi. Kama nilivyokuambia, mchezo wenyewe ni motivation tosha. Kwa hiyo tunaamini kwa mazingira yoyote yale vijana watakuwa tayari kupambania timu yao.
Pengine ni mchezaji gani ambaye anazungumzwa sana huko pengine anawatia hofu hata nyie viongozi?
Wachezaji wa Yanga ni wote, haujui nani atapangwa, lakini yote atapewa nafasi ni wachezaji wazuri. Unazungumza mchezaji kama Aziz Ki anaweza kufanya chochote, una Clatous Chama, una Pacome, ni wachezaji wa hatari. Unamuona sasa hivi Mzize anachokifanya kwenye uwanja, ni Mtanzania, kijana mdogo, anacheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo kwa kweli wana wachezaji wengi wazuri na wote wanaweza kama madhara, especially kwa uwezo wa timu kama ya kwetu. Kwa hiyo tunajipanga.
Umesema mnamwogopa sana Mzize, Clatous Chama, anamwogopa Ziki, bila shaka kina Pacome, lakini hamjafikiria kwamba huenda pengine Yanga wakaamua kuwatumia wachezaji wale ambao walikuwa watumiki katika mashindano mengine na pengine na nyinyi mkapata nafasi kwa sababu hawajakuwepo katika mashindano kwa muda, na nyinyi mkapata nafasi ya kuadhibu Yanga.
Kwenye mchezo kuna jinsi mbili. Wanaweza wakaja wakina Chama na kina Pacome wakaichukulia mechi kama mechi ya kawaida, lakini wakapewa nafasi watu ambao walikuwa hawapewi nafasi na wakataka kumuonyesha mwalimu kwa nini wanatakiwa kupewa nafasi. Kwa hiyo unaweza ukasema ikawa advantage, lakini pia inaweza isiwe advantage kwa sababu wanaweza wakawa aggressive zaidi kuliko wale wanaocheza kila siku. Kwa hiyo kwenye mpira yote huwezi kuyasema, inaweza ikawa rahisi lakini sio rahisi kama inavyofikiriwa.
Wakati mnakuja kucheza na Yanga mlitoka kuifunga timu gani na mlifunga goli ngapi kwenye FA?
Mechi ya mwisho ya FA tulicheza na timu kutoka Mara, tulishinda goli 4, lakini ilikuwa ni timu ya 4-1.
Kwa 0. Ndio.
Ilikuwa ni timu ya Legion Championship, kwa hiyo haikuwa timu ya daraja la pili au la kwanza.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo mwisho katika yote ni kwamba ule mchezo ambao mlishinda umewapa morali kidogo kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga, kwamba inawezekana timu iko vizuri sasa.
Bahati mbaya ni kuwa baada ya mechi hiyo tumecheza mechi nyingi za First League lakini hatujafanya vizuri sana. Kwa hiyo bado hatuiwezi kuichukulia mechi ile ya shirikisho kama kipimo. Bado tunajitafuta sana. Tunaendelea kupambana kwenye First League, hatufanyi vizuri sana lakini hatufanyi vibaya sana kwenye mechi tulizocheza. Tunachukulia maandalizi yetu kutokana na occasion ya mechi yenyewe na usajili tuliofanya kwenye dirisha dogo, kwa sababu timu yetu imebadilika sana kutoka ile iliyokuwepo kabla ya dirisha dogo.
Basi mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa kuungana na Like Media kuweza kuzungumza kuhusiana na kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Yanga siku ya Jumamosi. Asante sana mwenyekiti kwa kuungana nasi.
Asante sana ndugu yangu, kazi njema.
Bila shaka najua ukifika mjini tutaonana.
Asante, lazima tutaonana kabla ya mechi bwana, maana baada ya mechi huwezi jua.
Asante sana. Ni kweli, ni kweli. Mnaweza mkatokana kila mmoja akatoka na njia yake.
Hapana, hatutegemei hivyo.
Manake mwenyekiti mmekuwa labda 5 au 10 hapo mtakuwa na story kwa ya kuzungumza.
Hapana, haiwezi kufika huko ndugu yangu. Tuombeane heri bwana. Kwa hiyo unaanza kuomba mabaya.
Sasa hiyo tahadhari tu kwamba inawezekana tusisalimiane, bora tukasalimiana mapema.
Usifike huko bwana. Mungu atasaidia sana.
Basi mwenyekiti, kila laheri na safari njema ya maandalizi ya kuja Dar es Salaam.
Asante, tunashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa COPCO, timu ambayo itakuja kucheza na Young Africans katika dimba la KMCFC pale kwa maana ya Mwenge siku ya Jumamosi kwenye mashindano ya FA. Wao wamejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huo. Nimezungumza na mwenyekiti, anakuambia wako freshi, wako vizuri, ingawaje wanaiheshimu Yanga sana tena sana. Mimi naitwa Lugano Israel, endelea kuwa nasi wakati huu tukiendelea kukupa taarifa na stori mbalimbali za kimichezo ambazo ulikozifahamu. Endelea kuwa nasi. Subscribe na channel hii pia, kulike na kucomment ni jambo zuri sana ambalo litafanya pia tuendelee kuwa kwa mafamilia au timu ya pamoja. Chao.